Moja hapa kupitia mtandao wa Twitter, Jude Odhiambo Ochieng, yeye kwa maoni yake anapendekeza kwamba ile hafla ambayo imekuwa inaendelea kule Nyeri kuhusiana na mada hii tunayozungumzia, anasema ingekuwa bora ifanywe kule katika kaunti ya Homa Bay, maanake kulingana naye ni kwamba ni moja ya kaunti zilizoathirika pakubwa na janga la ukimwi na vile vile mimba za utotoni. Ndio ombi lake Jude Odhiambo. Bila shaka waandalizi wamesikiza, pengine ikiwa mwaka ujao kutakuwa na maandalizi kama hayo, wanaweza wakaipeleka katika kaunti hiyo ama kaunti nyingine imeathirika. Mashirima, bila shaka unasikia ni watu wanaofuatilia katika mitandao, lakini kwa sasa nataka tuungane naye Colin Shitiabai, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Trans Nzoia, aweze kuungana nasi pamoja na wadau tofauti tu kuweza kuendeleza mada yetu ya leo kutoka mji wa Kitale. Colin Shitiabai.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi wanasema kwamba mojawapo ya mambo ambayo yanachangia mimba za mapema na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi ni umaskini na pia kutokuwa na elimu ya afya ya uzazi katika maeneo ya mashinani, na pia wengi wa wasichana kutoelezwa jinsi ama athari za ugonjwa wa ukimwi na kufanya ngono wakiwa wachanga. Na hapa niko na mtaalamu wa masuala hayo, ningependa kuzungumza naye. Hebu utuambie majina na mambo haya ambayo tumezungumzia yanaweza kutatuliwa kwa aina gani ama kwa njia zipi?
Asanti sana Collins. Kwa majina naitwa Amos Nasongo. Mi ni mtaalamu wa afya hapa Trans Nzoia. Ukiangalia sana takwimu zinaonyesha vijana wengi wanapata mimba za mapema na magonjwa ya ukimwi, na hii ni mambo ambayo yamechangia haya. Kitu ya kwanza ni ukosefu wa habari, yani lack of information. Vijana wengi hawana information kuhusu HIV na AIDS. Hata ukiuliza kijana saizi HIV ni nini, wengi hawana habari. Hawajui jinsi ambavyo mtu anaambukizwa HIV, hawajui jinsi ya kujikinga kupata HIV. Jambo la pili ambalo limechangia kuongezeka kwa visa hivyo ni utumizi wa madawa ya kulevya. Utapata vijana wengi, kati ya vijana, ukiweka kati ya vijana 10, vijana 8 ama 7 wanajihusisha na madawa ya kulevya. Na unajua wakati mtu anajihusisha na madawa ya kulevya, mtu hawezi kuwa timamu. Sasa unapata wanafanya vitendo bila kujali, na hiyo ndio inachangia mtu wao kupata mimba za mapema na pia kupata magonjwa kama HIV. Jambo la tatu pia umaskini umechangia sana. Umechangia sana mimba za mapema na vijana kupata HIV. Unapata vijana wadogo ndio wanajiuza, wote wavulana kwa wasichana wanajiuza ili angaa wapate mkate wa kila siku. Katika hiyo hali wengi wanapata mimba za mapema na pia wengi wanapata HIV.
Umezungumzia mambo matatu muhimu sana ambayo yanachangia masuala hayo. Je, wewe kama mtaalamu wa kiafya unafikiri ni mambo yepi yanapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba mambo hayo yanakabiliwa ndiposa kupunguza mimba za mapema na maambukizi ya ukimwi?
Jambo hili itabidi tulishughulikie kwa pamoja kama jamii. Makanisa, wazazi, serikali, kila mtu avalie njuga. Kila mtu avalie njuga jambo hili. Wazazi tusiogope kuongelesha vijana wetu kuhusu mambo ya ngono, kuhusu jinsi ya kujikinga, kujikinga na madhara ya kufanya ngono kiolelaolela na madhara ya kufanya ngono wakiwa wachanga. Itabidi tuwahamasishe. Jambo la pili, serikali na uongozi pia tunafaa tuweke centers. Hata ningesema tukuwe na centers kwa kila ward. Hizi centers ikuwe kama youth center, au vijana wanakuja hapo wanafundishwa mambo moja mbili kuhusu afya, au vijana wanapewa ushauri, au vijana wanapimwa, vitu kama hizo zitasaidia sana.
Asante.
Yeah.
Ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, Amos Nasongo, ambaye anasema kwamba pana haja kwa serikali pia kupitia Wizara ya Afya kufungua vituo vya vijana katika maeneo ya mashinani ili kuhamasisha vijana athari ya ngono za mapema na mimba za mapema na pia ndoa za mapema na matumizi ya dawa za kulevya, ndiposa iweze kupunguza kwa asilimia kubwa viwango vya mimba za mapema na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.
Naam, asante sana Collins Shitiabai akiripoti kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale. Na kule Makueni tunaarifiwa ni kwamba kati ya mwezi Julai mwaka uliopita na mwezi wa 4 watoto 114 wakati ya miaka 10 na 14 walipata mimba za mapema, huku idadi nyingine ya watoto elfu ama wasichana 3243 wakati ya umri wa miaka 15 na 19 vilevile walishika mimba katika kaunti hiyo. Hebu tuungane na mwanahabari wetu Mutinda aweze kutufahamisha mengi kutoka kaunti ya Makueni.
Naam, kweli kabisa, Nimrod Taabu, kama ulivyosema, visa vya watoto wachanga ama watoto wadogo kubeba mimba na vile vile dhuluma za kimapenzi kwa watoto pia vimeweza kuripotiwa hapa kaunti ya Makueni, na ni kwamba kama ulivyosema hapo ni kwamba watoto wa kati ya miaka 10 na miaka 14 waliweza kubeba mimba hapa kaunti ya Makueni, watoto 100 na watoto hicho ni kipindi cha kati ya mwaka wa 2000 Julai mwaka uliopita na Julai mwezi ama Juni mwezi huu. Na vile vile tumeweza kuona watoto ambao wako kati ya miaka 15 na miaka 19 hapa kaunti ya Makueni kati ya mwezi Juni mwaka uliopita na mwaka huu mwezi Juni, watoto 1977 waliweza kubeba mimba. Na vile vile tunaona ni idadi ambayo imekuwa ikiripotiwa kwa muda mrefu, kwa sababu mwaka wa 2009 tuliweza kuona watoto 6948 wakati ya miaka 15 na miaka 19 hapa kaunti ya Makueni waliweza kubeba mimba, na ni idadi ambayo inaonekana ipo, na kumekuwa na juhudi mbalimbali za kujaribu kukabiliana na visa hivi. Na tunataka tuzungumze na wakazi wa eneo hili la Kilome, kaunti ya Makueni hapa, tuweze kusikia maoni yao ni yapi kuhusiana na swala hili ambalo ni swala zito. Maoni yako ni yapi? Kwa sababu tumeona idadi ya watoto kudhulumiwa kimapenzi, ile tunaita defilement ama kubakwa, visa hivi viko juu, watoto wadogo wanabeba mimba. Hawa viongozi ambao wanaitisha nafasi ya mwakilishi wa wanawake katika manifesto zao, labda umeweza kusikia wakiwa na ajenda hile ya kukabiliana na visa hivi.
Kwa majina naitwa Pastor Shedrack Mutunga Mwicha, ninaongea kaunti ya Makueni, mahali soko yetu inaitwa Hulu. Kwa kusema kweli, hao watu wanaomba hizo viti za women left, hakuna mmoja anaongea juu ya upakaji wa watoto. Kwa saa huu hakuna mtu anaongea, lakini tuna ukweli kwamba Makueni County watoto wengi wamedhulumiwa kimapenzi, na tunasikia msi wakitangaza na kusema mtu fulani ameshikwa, amepaka mtoto, amepelekwa kotini, huyo mtu ameachiliwa. Kwa hivyo ni lazima wale watachanguliwa au ma women rep na wale wengine waajibike kwamba mtu akishikwa amepaka mtoto, amepanjika mtoto mimba, huyo mtu afuatiliwe, aonekane ameachiliwa kwa njia gani, kwa sababu akiachiliwa ataenda kupaka wengine na atapaka mwingine, na watu hawatakuwa serious, wanaume hawatakuwa serious, watakuwa saa yote wanaona wakipelekwa kotini wanaachiliwa. Kwa hivyo huo upakaji ni wengi, na kile kingine kinachangia sana, kile kingine kinachangia ni shida. Unakuta mtoto wa kike amefukuzwa shule, mzazi hana pesa kumlipia, wakati amefukuzwa ameenda amekaa wiki mzima nyumbani. Huyo mtoto lazima atafute pesa na mwili wake, na akitafuta pesa na mwili wake ni lazima atapata mimba.
Na tusikie mwingine. Wewe kama mama, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Mimi kwa majina naitwa Christine Wambua, mkaaji wa soko ya Ulu. Kwa ukweli, hiyo shida ya ubakaji imezidi katika hii kaunti yetu na sasa hii kijiji cha Ulu. Shida ambazo hufanya watoto ama tuseme umaskini, na sasa wakati huu mvua ijanyesha, kuna njaa kali, pia kuna unemployment, watu wengi hawana kazi, kwa hivyo Shida inakuwa nyingi.
Labda nikuulize, kuna tatizo ambalo limekuwepo kwa muda, wakati watu wanapatikana na hizi kesi, unasikia kesi inamaliziwa nyumbani. Labda hawa viongozi ambao mnawachagua wafanye nini?
Kuna hiyo shida, ukipata mtoto amenajisiwa, mama na baba wanakutana, tuseme tunaita kangaroo court, wanamalizia nyumbani. Lakini tuseme huyu mwakilishi wa kike ambao amekuwa kwa miaka 5, sijaona akiwekelea hii swala uzito. Naomba wenye watachaguliwa raundi hii washike kwa uzito ili swala ni swala ambalo limeturudisha nyuma, na kama mama nasikia kinaniumiza kwa roho yangu.
Na mtusikie hapa wa mwisho, wewe ni kijana wa umri na wengi ambao wanahusika na hivi visa hususan vya kuweka watoto mimba, wengine kuna ajisa ni vijana. Wewe kama kijana, labda hawa wanaowania viti hivi umeona wako na hizo katika ajenda zao, na labda kufanyike nini?
Kwa majina naitwa Alex Wamboa kutoka mtaa wa Ulu. Kesi mingi ambazo tumekuwa tukizisikia ni mambo na injustice. Iwapo kama wanaweza tia mkazo mali kuna injustice, watu wapate haki ile ya kweli.
Naam, asante. Ni maoni ya wakazi wa eneo hili la Ulu katika eneo bunge la Kilome hapa kaunti ya Makueni. Umesikia wakitoa maoni yao kuhusiana na visa hivi ambavyo vinaendelea kuumiza jamii katika eneo hili. Kutoka hapa kaunti ya Makueni sina la ziada, ni kurudisha moja kwa moja hadi hapo studio. Nimrod.
Naam, asante sana Mutinda kutoka kaunti ya Makueni pamoja na wananchi ulioweza kujumuika nao. Mtazamaji, masuala kama hayo pia yameathiri kaunti angalau zote hapa nchini, na nyingine ambayo tunataka kuipigia darubini hivi sasa ni kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari wetu Ivan Sasiba hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu kuhusiana na takwimu na mipango ambayo iliyoko kutoka kwa wadau kuweza kukabiliana na swala hili la mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Naam, Nimrod, uliyosema ni kwa hakika kwamba kaunti ya Nakuru nao pia haijaacha nyuma, kwani pia imeathirika, lakini tutakuwa tu nikizungumza na yule anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, Daktari Daniel Wainaina, tuambie pengine takwimu ni vipi na changamoto ni zipi ziliweza kukabiliana na masuala haya ya mimba za mapema, na vile vile pia idadi kubwa ya watoto au wale wa umri mdogo wanaopatikana na maradhi haya ya ukimwi. Daktari, tu ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie katika kaunti ya Nakuru hali vipi katika swala hili nzima la mimba za mapema na vile vile pia ukimwi katika wale watoto wadogo?
Kwa majina ni Dr. Daniel Wainaina, Chief Officer wa afya katika kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Nakuru pia imekuwa imeathirika na janga hili. Kama mnavyojua, wiki iliyopita Wizara ya Afya iliweza kuachilia takwimu ambazo zinaonyesha kwamba hali ya maambukizi mapya ya ukimwi hasa kwa vijana ambao ni wako chini ya miaka 24 na pia mambo ya mimba za mapema imeongezeka katika kaunti ya Nakuru. Asilimia 16 ya wajawazito ambao wanaenda katika clinic ni wa chini ya miaka 19, ambalo ni tunaita teenage pregnancies, na hata kuna watu kama mwaka uliopita zaidi ya 200 ambao walikuwa chini ya miaka 15 ambao walikuja kliniki zetu wakiwa wajawazito. Maambukizi mapya ya ukimwi pia tumeona yameongezeka kwa kiwango kidogo, kwa sababu asilimia ilikuwa 3.7 mwaka uliopita, lakini kwa wakati huu iko 4.1. Kati ya sababu ambazo zimeweza kuchangia jambo hili, kwanza ni maadili katika jamii. Tumeona kwa sababu ya social media na zile mitandao ya kijamii, watoto wadogo wanakuwa exposed kwa mambo ya kujamiana wakiwa wachanga sana. Tumeweza kuona pia wazazi, sisi kama wazazi tukiwaachilia jukumu la kulea na kuwaelekeza watoto wetu kwa walimu ambao kwa wakati huu wana watoto wengi ambao wanawashughulikia, inakuwa kwamba wazazi hawajui vile watoto wao wanaendelea. Pia kumekuwa na ongezeko la umaskini katika jamii. Hii inachangia kwa mambo ya breakdown in social fabric ambayo inafanya watoto wengine kujihusisha hata kwa transactional sex ama ile tunasema hiyo social decadence. Pia kumekuwa na an increase in gender based violence ambayo inahusu vijana wa kike ambao out of it kunakuwa na maambukizi mapya ya ukimwi na hata mimba za mapema.
Tungependa kuwahimiza wazazi kuchukua jukumu lao vile ambavyo linafaa ili waweze kuwaelekeza watoto wao, na pia watoto tuwahimize kwamba ni vizuri wafuate maadili ambayo yanafaa ili waweze kujiepusha na mimba za mapema na maambukizi mapya ya ukimwi, tukizingatia kwamba hizi mimba za mapema vile tu vinavyopatikana ndio hiyo magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi huwa inapatikana.
Pengine kwa sekunde za kuhesabu, ni mikakati gani mmeweka nyika kaunti ya kuhakikisha kwamba mambo haya mmekabiliana nayo?
Tumeweza kuanzisha vituo vya youth centers katika hospitali zetu. Pia tumeweza kuanzisha mpango wa school health program ambapo wafanyikazi wa afya wanaenda katika shule mbalimbali kuweza kuongea na vijana wote wa kiume na wa kike ili kuweza kuzuia mambo haya. Pia kwa kutumia community health volunteers tunafikisha jumbe ambazo zinafaa kwa jamii ili tuweze kuepa janga hili.
Asante sana. Haya, Nimrod pamoja na mtazamaji wetu ulivyomsikia, huyo ni Daktari Daniel Wainaina anayesimamia masuala ya afya umma katika kaunti ya Nakuru, akitupa sababu kuu tatu zinazochangia masala hayo ya mimba za mapema, vile vile ukimwi miongoni mwa watoto wadogo, sababu ikiwa nyingi, moja zile ambazo ametaja ni umaskini na dhuluma za kijinsia, vile vile pia masala ya ukosefu wa maadili akitaja ka njia moja inayofanya useme tu kwamba idadi kubwa kuongezeka kila uchao. Lakini vile vile pia kaunti ya Nakuru imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wamekabiliana na visa kama hivyo, na pengine tu kuhakikisha kwamba pengine wamezungumza na wazazi wachukue jukumu lao la kuhakikisha wanajua waliko watoto wao, na vile vile pia kuhakikisha kwamba lolote wanalofanya wamejua linafanywa kwa njia gani. Lakini ni swala ambalo tutakuwa tu ni mazungumzo ambayo tutakuwa tukifuatilia kujua pengine siku za uzoni ni vipi kutakavyokuwa kumekuwa. Lakini kaunti ya Nakuru uliosikia ni kwamba angalau asilimia 16 ya wale ambao wanaenda katika hospitali zile za kliniki ni watoto wa miaka 10, chini ya miaka 19, na mwaka jana kukiwa na zaidi ya watu 200 wale waliokuja kutafuta pengine huduma huo wa kliniki walio na miaka chini ya 15 wakiwa mjamzito. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine hali itakuwa vipi. Kutoka kaunti ya Nakuru katika hospitali kuu ya rufaa Nakuru, kazi kwako Nimrod, mie Evans Asiba.
Evans, asante sana kutoka kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, bila shaka unafahamu tunaelekea katika kipindi cha upigaji kura Agosti 9 mwaka huu 2022. Je, wapo viongozi ambao wako katika kampeni na wameangazia swala hili la mimba za mapema au maambukizi ya magonjwa kama vile HIV? Ni masuala ambayo yanazidi kukera miaka nenda miaka rudi. Je, sera zilizopo hapa serikalini ama katika taifa zima zinaangazia vipi masuala ya kukabiliana na jinsia na vile vile mimba za mapema, dhulma za kimapenzi na kadhalika? Je, serikali za kaunti ambazo zitaingia upya zinawaza vipi kuhusiana na masuala haya? Bila shaka ni masuala ambayo tungependa kuwasikiza wadau walioko hapa studioni wakiweza kuzamia pamoja na Mashirima Kapombe. Lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tunarejea hivi punde na mada yetu ya leo. Usiondoke hapo ulipo.